Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA imesema imejipanga kufuatilia mfumo wa ulipaji kodi kwa lengo la kukomesha vitendo vya rushwa hapa nchini. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo ndugu Ali Abdallah Ali wakati alipokuwa akitoa taarifa kwa umma juu ya utendaji wa utekelezaji wa kazi ya mamlaka hiyo kwa kipindi cha miezi 4 huko ofisini kwao Kilimani, wilaya ya Mjini, mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Aidha, ZAECA inaendelea kufuatilia mifumo mbalimbali inayotumiwa na taasisi za serikali katika ukusanyaji na matumizi ya fedha za umma. Kama mnafahamu waandishi wa habari kwamba sasa hivi serikali inakwenda kwenye mifumo katika ulipaji wake wa fedha juu ya huduma mbalimbali ambazo inazitoa. Mifumo hii kila taasisi imewekewa mifumo yake na imejitengenezea taasisi yake. Tumebaini kuwepo kwa viashiria vya upotevu wa fedha katika maeneo hayo, ambapo baadhi ya watumishi na baadhi ya wananchi wamekuwa wakiingilia mifumo hiyo pasipo kuzingatia taratibu za sheria na badala yake kukwepesha mapato ya serikali. Tunazo kesi hizo na tunaendelea na ukaguzi wa mifumo katika taasisi mbalimbali. Na hapa naomba nitoe wito sana kwa viongozi lakini pia na watendaji wa serikali kuhakikisha kwamba wanasimamia hii mifumo, kwa sababu sasa fedha zote zinapitia kupitia mifumo. Kwa hiyo viongozi wahakikishe kwamba wanasimamia na kupata taarifa za kila siku juu ya mapato yanayoingia katika hiyo mifumo ili kuoanisha na fedha halisi ambayo iliyopo. Tumebaini baadhi ya watu wanaforge document ambapo ukifuatilia fedha benki hakuna hizo fedha. Sasa inakuja yote kwa maana kwamba baadhi ya viongozi na wasimamizi wa mifumo hawafanyi ufuatiliaji, ile reconciliation hawaifanyi. Hatima yake mpaka ZAECA twende sisi tukafanye, ndipo tuanze kuwashtua na kuchukua hatua. Kwa sasa nitoe wito kwa viongozi na wasimamizi wote wa mifumo kuhakikisha kwamba wanafanya reconciliation kila siku ili kubaini mianya kama mfumo umeingiliwa na watu wengine.
Akielezea mafanikio makubwa aliyoyapata ndani ya kipindi cha miezi 4, mkurugenzi huyo amesema taasisi hiyo imefanikiwa kufanya kazi kwa ukaribu na ushirikiano mkubwa na mkurugenzi wa mashtaka, vyombo mbalimbali vya sheria pamoja na wananchi ili kubaini mianya ya upotevu wa fedha za umma.
Naomba kutoa taarifa rasmi kwamba katika kipindi hichi cha miezi 4 Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi imekamilisha kuzifanyia uchunguzi ripoti mbili kati ya hizo ambazo ni ripoti ya hesabu ya serikali za mitaa, lakini pia ripoti ya mashirika na taasisi zinazojitegemea. Aidha, ZAECA inaendelea na uchunguzi wa ripoti za tuhuma za ubadhirifu wa fedha unaohusisha Wizara ya Afya pamoja na ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA ambayo hapa inahusiana na masuala mazima ya ulipaji wa fedha za serikali kupitia mifumo ya TEHAMA, ambapo taarifa za uchunguzi wa ripoti hizo zitatolewa kwa wananchi mara baada ya kazi yote kukamilika. Kufuatia uchunguzi huo, hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia sheria ya Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi namba 1 ya mwaka 2012.
Fatma Omar, MiniTalk TZ.